Mtazamaji, kama tulivyokuarifu, mwanafunzi bora katika mtihani wa KCPE mwaka 2021 ni Magata Bruce Mackenzie, na ameelezea kuwa mafanikio yake yaliyotokana na muda mwingi alioweka katika masomo, huku akisema kuwa hakutarajia kuongoza nchini. Ni kauli sawia ya Momanyi Kerubo na Charity Buyanzi waliochukua nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na taarifa hiyo ya baadhi ya wanafunzi bora nchini.
Nyimbo za sifa zilisheheni nyumbani kwa Magata Bruce Mackenzie mtaani Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Jamaa na marafiki wakisherehekea matokeo bora ya Bruce aliyeibuka wa kwanza nchini katika mtihani wa KCPE na alama 428. Bruce ambaye ni mwanafunzi wa Gilgil Hills Academy anasema matokeo hayo yalitokana na muda mwingi aliyoweka masomoni.
I kept doing examinations every now and then, and I can say that it boosted me and it gave me the confidence because I kept passing well in the exams I kept doing in school, and I think it helped me. It helped me with the confidence to do the KCPE.
Magata aliyepokea habari kuhusu matokeo hayo aliporejea kutoka dukani, anasema kuwa ana ndoto ya kujiunga na shule ya upili ya Alliance na kusomea uhandisi.
My dream school is Alliance Boys, and I think that from then now my life will go well because now I have a good head start.
Okay, naweza sema Magata hajanipatia ile kazi ngumu ya kumwandaa. He has been a self-driven child. So all I needed, all he could, the help he could need to from me ndio nilikuwa napeana. But I can say he has given me easy time to assist him to be where he is.
Kwa hakuna wakati mtoto alikuwa anapoteza. Unampata tu saa zote kwa vitabu. Mpaka tunamsukuma aende acheze kidogo. Kwa hivyo ningesema ni hard work na maombi.
Sherehe sawia zilishuhudiwa katika shule ya Makini School Kibos, ambapo mwanafunzi wa pili bora Momanyi Kerubo Ashley alisomea. Kerubo alipata alama 427.
In a few months' time, I hope to join Kenya High, where I can pursue my dreams as an astronomer. Afterwards, hopefully I'll be an astronomer one day.
For us as parents, we've just provided the encouragement. I think the students had a very good program with the school.
Mbwembwe pia zilitawala katika shule ya msingi ya Holy Family Misikhu Girls baada ya Charity Kuoma kuibuka watatu bora nchini na alama 426.
I really consulted teachers. I made my teachers my friends, and a day will never end if I've not taken questions to all teachers in my subject.
Charity amekuwa very disciplined girl. Nyumbani alikuwa very disciplined. Hata kuna wakati alikuwa anaamka saa 10 za usiku mpaka natamani kumrudisha aendelee kulala, lakini yeye alitilia tu hiyo mkazo.
Wanafunzi hawa watatu sasa wakitarajiwa kujiunga na shule za upili za kitaifa ifikiapo mwezi Mei na kuendeleza ndoto zao maishani baada ya kufuzu, licha ya wao kupitia changamoto tele katika masomo yao wakati wa janga la korona. Kando na kuwa mwanafunzi bora nchini, Bruce Magata ana talanta ya uchoraji anayoendelea nayo huku akitarajia kujiunga na shule ya upili ya Alliance. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Rongai, kaunti ya Kajiado.